Ni siku nyingine tena tunapokutana katika show yako ipendayo ya RoundUp. Show hii ni mkusanyiko wa maoni huzungumza maswala ambayo yanaendelea katika showbiz hapa nyumbani Tanzania. Na leo kwa mara ya kwanza tunatoka Tanzania tunakwenda nchini Kenya kuangalia kile ambacho kina trend sasa hivi huko, lakini kwa sababu hawa ambao tunaenda kuwazungumzia leo ni watu ambao wanafahamika pia hapa Tanzania, naamini kwamba utarelate vizuri kabisa. So kabla sijakwambia ni kina nani ambao tuna ama topic gani ambayo tunaizungumza leo katika RoundUp, nijitambulishe. Jina langu ni Frederick Bundala Skywalker. Jopo linajumuishwa na mimi mwenyewe, nipo na Dr. Chachu, Lord Heri, Godfrey Rugambwa pamoja na Baby Sky. Leo ilibidi tu kila mmoja niwaplayie ile video ambayo imenichukua muda mrefu kwanza kuiweka kwa sababu ni ndefu. Inahusiana na drama ya Vera Sidika pamoja na Otile Brown. Hawa ni mastaa wa nchini Kenya ambao wametokea kuwa maarufu sana East Africa, na hii ni kutokana na kapo yao kuwa na drama nyingi. Waliachana mara ya kwanza kwa kuumbuana, lakini baadaye tena wakarudiana na kila mmoja akashangaa, he, hawa tena wamerudiana, pamoja na kuambiana shit zote zile. Lakini siku ya Jumamosi wameachana tena, na kama ilivyokuwa mwanzo, alianza ni Vera Sidika kwa kuandika na kuweka screenshot za chat zao, na kikubwa ambacho Vera Sidika amelalamika ni kwamba Otile Brown amekuwa ni mtu wa kuomba sana pesa, ni mtu ambaye anamtegemea zaidi Vera Sidika kumtoa katika masuala yake, kutimiza haja zake za kifedha. Lililomkera zaidi ni kumuomba shilingi 500,000 ya Kenya, ambayo kwa Tanzania, kwa mtu anayejua hesabu jamani hapa, ama ashike calculator tujue, kwa shilingi ya Tanzania 500,000 ya Kenya ya gari ambalo shilingi milioni 10, bana, it's a lot of money bana.
Milioni 11.
Ndio maana Vera alipanic sana.
Eh,
Milioni 11 ya Kitanzania alikuwa anaiomba Otile Brown kwa ajili ya kuongezea kwa kulipia gari ya Mercedes ambayo alikuwa ameletewa na mteja.
ya Kitanzania.
Sasa Vera akasema kwamba hakuna kitu ambacho kinamkata kama mwanaume anayeomba pesa. Na baada ya hapo basi ndio hivyo, akaingia Instagram akashare hivyo na akasema wameachana. Na kuachana kwao ni kwamba baada ya Vera Sidika kuonesha hataki kumpa hiyo pesa Otile, ni kama jamaa mind, akakaa kimya muda, na siku amekuja kuwasiliana naye baada ya kama siku 3-4, akamwambia bana, mimi naona uhusiano bana huu haueleweki, tuachane tu. Naona kama umekuwa ni mtu wa ajabu ajabu, mtu sneaky, mtu binafsi, una mambo mengi. Yameingizwa pia maswala kwamba Vera Sidika amekuwa akimlazimisha Otile amuoe na vile vile ampe ujauzito. Lakini pia wazungu wanasema Otile aka clap back, akajibu kwa kutupia shutuma zingine pia Vera kwamba yeye mwenyewe pia amekuwa akimpiga mizinga. Hivi karibuni alikuwa na tatizo, hajalipia kodi ya ofisi yake ya saluni yake ile maarufu kabisa ambayo ni Very Beautiful. Kwa hiyo anamuomba Otile aokoe jahazi, na kweli akafanya hivyo, akaonesha hizo maongezi na alimpa pesa, na kweli kabisa Vera alisema kwamba alikuwa very broke. Baada ya hivyo kujitetea Otile Brown, Vera Sidika akarudi tena kwa mara nyingine, na hapa alikuja kwa kishindo zaidi, akashare kwamba huyu ni mwanaume ambaye kama alimbembeleza warudiane, na katika kurudiana kwao masuala ya upigaji mizinga akarejea kama kawaida. Ameeleza masuala aliondoka na cheni za nini, hizi ni nguo wanaita designer cross za Versace. Na akamwambia kwamba pesa anayo nyingi sana, hawezi kuomba hela ndogo kama ile, kwa sababu anasema fikiria, amekwenda wiki 2 Dubai kula bata, anashindwaje kulipa hiyo pesa ndogo ya rent? Kwa hiyo alisema hivyo kwamba ili amkatishe tamaa. Unajua ile mtu anakuomba hela afu unasema huna, lakini unayo, kwa sababu unajua huyu jamaa amezidi kila siku, kama nimekuwa ATM. Yeah. Kwa hiyo akaongea hayo mengi, lakini pia mwishoni akaja kusema kwamba akashare of course screenshot za M-Pesa ambazo alikuwa akimtumia, na miongoni mwa alizokuwa anagharamikia ni pamoja na tiketi za ndege, kutumia cousins wake na nini. Lakini pia mwishoni akasema alikuja kugundua kwamba amemsave Vera Sidika katika simu yake kama V Mapesa.
Vimani.
Yani mizigo ipo, mihela ipo kibao.
V Mapesa.
Dharau.
Unaona eh? Kwa hiyo imekuwa drama kubwa sana. Mwanzoni watu wanasema kwamba ni kiki na nini, lakini ukifuatilia, by the way, kama unataka kuijua zaidi story hii kwa ukamilifu wake, nimeweka kila kitu screenshot katika story iliyopo chini hapo. Kwa hiyo unaweza ukaiangalia kwanza hiyo of course hiyo intro niliyokupa inatosha kabisa, lakini pia kama unataka kuona hizo screenshot, angalia hiyo story. So nimeona nitoe hiyo introduction ili iweze kuwasaidia wengine ambao hii story ni kama wanaisikia juu kwa juu. So wanajopo, karibuni sana. So far ni kwamba wameshazifuta hizo post, wanaziita temporary post, lakini baada ya reply mbili za Vera, Otile hajajibu mpaka sasa hivi, katoka nduki.
Natoka ndugu.
Naleta kwenu kwa wanajopo, story yetu ndio hiyo. Vera Sidika amefunguka yote, toa silaha zake zote, na so far Otile Brown hajajibu. So leo nataka tuanze na nani jamani, kati ya Lord Heri na Godfrey Rugambwa? Wa kushoto kwangu aliye karibu nadhani ni Godi. Karibu.
Eli alikuwa amekaa anatamani kweli kweli nianze mimi yani, ili yeye aje amalize kila kitu. Sasa amesahau kwamba kumbe mimi nikianza ndo namaliza na kila kitu.
Wewe maliza.
I say hii story bwana very interesting kwa kweli. Yani imekuwa story ambayo nashindwa hata kuielezea. Bahati nzuri Sky ame summarize mengi, lakini sasa kwa sababu kila mtu ana namna ambavyo ameichukulia hii story, kila mtu anaelezea kwake. Kwa upande wangu mimi nimekuwa nikiwafuatilia sana kati ya Otile Brown pamoja na Vera Sidika, na najua kila mtu anafahamu kwamba how Vera Sidika alivyokuwa successful when it comes to cash, mfanyabiashara mkubwa ambaye amehaso kwa katika harakati zake mpaka hapo alipofika. Hata mimi nilipoanza, maana mimi nilianza kuona post ya Otile Brown akianza kusema kwamba bwana Vera Sidika sijui she's block, amemuomba hiki, amemuomba hiki. I was like, Vera Sidika yani amefilisika kiasi hichi? Yani I was shocked, nikasema lakini akili yangu haikuclick, nikasema hapa kutakuwa kuna drama tu, kwa sababu nao tumeshawazoea drama zao, nikajua hivyo, lakini haiwezekani yani Vera Sidika mtu ametoka Dubai juzi tu afu hivi aende Dubai afu aache biashara zake huko eti rent hajalipa. Nikaona baadaye baada ya kufuatilia ndo tukaja kugundua hizo drama. Lakini mimi ni mmoja wa watu ambao nimefuatilia sana uhusiano huu toka unaanza, yani ile click, yani on and off, unaondoka unarudi, unaondoka unarudi, lakini najua kila mtu anazungumza yake. Najua Vera Sidika na Otile Brown ni watu wanaopenda kiki sana, na naona hizi kiki zao wameziadapt kutoka kwetu Tanzania. Samani wa Kenya, maana hata msemo wa sijui bla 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 ukimaliza unakufa tumeuanzisha Tanzania, lakini sasa hivi naona Wakenya wamependa. Sasa na hawa hii couple hii naona imekopi, kuna some of the couples kutoka Tanzania na wao wamekopi. Kwa hiyo mwanzo walivyoanza mara wakaachana kuachana, mara nani Otile ikatoa ngoma kutoa ngoma, mara wamerudiana Dubai. Lakini this time around kama kweli mimi naomba mnikoti wasikilizaji wa SNS ya RoundUp ya SNS, kama kweli hii itakuwa ni drama kati ya Otile Brown na Vera Sidika, basi nitakuwa nimesema kwamba hawa sasa wametuzidi kiki sisi Tanzania. Yaani wa Kenya wametuzidi sisi kiki Tanzania. Lakini jinsi ambavyo Vera Sidika amechimbua makaburi, maana nilikuwa namwambia Eli hapa, makaburi haya yamechimbuliwa, makaburi yatoka kabla hata tujapata uhuru mwaka 61. Ndio makaburi yaliyochimbuliwa hapa, kwa sababu zile screenshot za transaction, maana vitu vilivyozungumza hata kama ni kiki itakuwa kiki, bado upande wa Otile Brown itakuwa ni aibu, kwa sababu vitu vilivyozungumza ni reality. Tarehe walizoachana tumeziona, tarehe ambazo huyu alikuwa na nani, maana mimi nilianza kuona birthday ya Vera Sidika, Otile Brown anamuishi Vera Sidika, lakini this time kwenye drama tumeona kumbe alimtext yule akamjibu na nini. Kwa hiyo hata kama utakuwa ni drama, lakini mtu ameshavuliwa nguo tayari. Sasa sijajua kuanzia hapa kama ni drama wanaenzaje huko. Ndio maana nikasema kwamba kama itakuwa drama basi nitakuwa nimewavulia nguo, lakini nina uhakika kwamba hii ni reality iliyofikia hapa. Kama wataamua kurudiana basi zitakuwa terms zingine, lakini Otile Brown amevuliwa. Lakini ninachojaribu tu kukizungumza hapa kwangu mimi, napenda sana kumzungumzia Otile Brown, na sio tu Otile Brown namzungumzia, nazungumzia vijana wote, sio tu Tanzania, Kenya na East Africa.
Haya mambo ya kuwa na market, tumezoea wanawake ndio wanakuwaga madanga, lakini this time around kwa drama hii inaonekana Otile Brown yeye sasa ndio danga. Maana yake unaona hata nani wanalalamika Vera Sidika kwamba yani anamkata steam, yani kila saa akiona text tu anaomba, mara baby naomba hiki, baby ni book ticket, baby naomba hiki, baby naomba gari, baby naomba hiki. Yani mpaka Vera Sidika amefikia extent kwamba akiona message tu anaona Otile, mpaka kaamua, unajua mpaka mtu anafikia kukwambia kwamba bwana I say, maana unajua kuna vitu vingine mpaka ameamua kufunguka, kwa sababu binadamu kwa kawaida ukiona mtu mpaka anaamua kulizungumza swala kama lile swala ni confidential, mpaka akaamua kumchana na blue tick tumeziona kufikia. Na ndio maana baada ya yeye Otile Brown kupata ile text ya Vera ku complain kuomba, alifunguka na bonge la mgazeti, maana alishapata hasira, lakini ni ukweli huo. Sasa sijajua kuna kitu kimoja hapa ndo mimi kinanichanganya. Vera Sidika yeye anasema kwamba Otile Brown uhusiano wao mwanzo uhusiano wao ulivunjika baada ya kwamba kukataa kumpa zile 500,000. Of course 500,000, unajua labda Watanzania wenzangu muelewe kidogo, maana Wakenya wanatuelewa wanaposema 500K ujue ni mzigo mrefu kwa Tanzania. Hapa unazungumzia IST hapo, unatembelea ishasajiliwa, unatembelea mtu anakuomba tu milioni 11 tu kwamba bwana naomba hivi, sio mchezo. Sasa kwa Watanzania ukiona 500 unaona kama 500,000, lakini hiyo tunazungumzia milioni 10. Sasa Vera anachosema kwamba nani Otile Brown alichokifanya yeye kaamua kuvunja uhusiano baada ya kumnyima 500,000, na aliamua kupretend vile kwamba she's blocked kwa sababu hakutaka kumpa hela, na hilo mimi nakubaliana nalo kwa sababu sikubaliana nalo kwamba Vera eti amefulia kushindwa kufungua, maana ile para yenyewe aliitengeneza ile beauty parlor, yani investment aliyoweka mule sio ya kitoto, ni pesa nyingi kuliko hata hiyo rent. Sasa ukianza kusema kwamba amefulia inakuwa ni issue. Lakini upande wa Otile Brown yeye anazungumzia kwamba alimlazimisha kwamba ampe ujauzito, lakini yeye hayuko tayari, hakuwa tayari, ndio maana akaamua kufanya kuachana. Kwa hiyo kila mtu anazungumza la kwake, lakini mimi najaribu kuamini, unajua bwana, mwenye kisu mpe tu sifa zake bwana. Yaani mimi nina uhakika kabisa, kwa sababu hata ukiangalia kwenye convo sina ushahidi wa Otile Brown kuzungumza kwamba ugomvi kuachana na Vera ni kwa sababu yeye alikuwa anahitaji mtoto, ndio maana yeye akata hiyo sababu haina nguvu, haina mashiko. Yaani hizo ni kujitetea tu. Nafikiri atazungumza Dr. Chacha, atazungumzia mwenyewe, ana naniu. Ana psychology yake anaweza kuziweka kwenye mafungu vitu hivi. Lakini kwangu mimi nakubaliana na Vera Sidika anachozungumza kwamba Otile Brown, kwa sababu hata Convo alituonyesha baada ya kumwambia tu kwamba bwana, mimi sina hiyo pesa kwa sasa hivi, biashara zangu zimekuwa haziendi vizuri. Kuanzia pale kila kimcheki Otile ajibu, kila kimcheki Otile ajibu, yani kuonekana kwamba Otile yani yeye kwa ufupi kwamba ni danga. Maana yake kwamba mtoto wa kiume unasusa susa, yani mwanamke amekuchana ukweli, anakucheki unasusa, amemuomba kwamba bwana, anamtumia hey baby kachuna, akifanya hivi baadaye alipokuja kuona kwamba this is too much, akatoka na bonge la gazeti, oh mimi unaniona mimi sijui sifai, unaona unalazimisha umma wanaona mimi sina kitu. Ndio ukweli. Yaani huo ndio ukweli kwamba wewe huna kitu. Katoka na gazeti lote kulazimisha, lakini ukweli ni kwamba yeye, ninachoamini mimi kwa upande wangu, mimi sijui wana SNS wana RoundUp nyinyi na nyinyi mtatoa comment zangu, lakini mimi ninachoamini ni kwamba Otile Brown ule uhusiano aliuvunja kwa sababu najua kabisa yeye alikwenda kwa Vera kwa sababu tu ya pesa. Maanake kwa background yake anavyoelezea Vera Sidika ni kwamba ni mtu ambaye anapenda wanawake ambao wamefanikiwa na wenye pesa, ndio anataka. Na kwa utaratibu wake aliotuonyesha tu Vera Sidika wa kuombaomba, inaonyesha kwamba ni kweli yeye alinuna baada ya kuomba pesa zile 500,000, na alikuwa anataka ile gari na gari ameikosa, akaanza kujiosha, wao mimi nitaitafuta nitaipata, kupata milioni 11 kuongezea. Mimi najua hata sisi kibongobongo tunanunua magari yetu ya milioni 10, 15, 10, tunaombana bwana, mwanangu wewe gari inakuja bwana, nimekosa milioni 2, lakini wewe unakurupuka tu hata kibongobongo, hata mwanaume mwenzio ukimwambia tu akukopeshe milioni 10 sio issue. Sasa yeye sio yeye anataka 500,000, milioni 11 mtu akupe, alafu mtoto wa kiume kabisa unaenda kumuomba mtoto wa kike. Sasa kama umeombwa, chill basi, utulie, uonyeshe ushirikiano. Mimi na uhakika kama Vera amejaribu kuelezea kwamba ametumia zaidi ya milioni 1.5, milioni 1.5 ya Kikenya, tunazungumzia milioni 33 za kibongo kwa transaction na pesa alizozifanya. Achana na hizo wameenda Mauritius kutembea, wameenda Dubai, wameenda wapi, hizo hazipo. Hela tu alizofanya miamala milioni 30 na sasa kama mtu ameshafanya hela hizo, unamuomba milioni 11 tu kwa sababu amesema hana hicho, wewe ndo unaanza kununa. Hiyo it makes sense. Kwa hiyo yeye aliamua kuvunja uhusiano kwa sababu ameshazoea omba omba, kwa hiyo akaona amenyimwa hela, Akaamua kuvunja uhusiano. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo mimi ninachojaribu kuzungumza kwanza kwa vijana wenzangu, tutafute pesa, tuache kuwa madanga. Na hivi ndio mmejifunza. Tena huyu ni star. Afadhali mtu kama mimi, wana SNS ndio wana RoundUp ndio wananijua tena wanajua kwa sauti. Sasa mtu kama Otile Brown East Africa nzima anajulikana. Na ili kutaka mimi kwa zile convo za Vera Sidika na Otile Brown, mimi niko upande wa Vera Sidika kwa sababu naamini anachozungumza, kwa sababu jinsi alivyokuja kuzungumza pale Otile Brown katoka nduki, hajarudi tena, hajaposti kujitetea, hana maana dada akafunguka vitu vyote. Kwa hiyo maana yake kukaa kimya kwake ni kutuashiria kwamba maana yake sijui alizania alivyokuwa anazungumza kwamba Vera hana ushahidi, na Vera akamwambia kabisa na ushahidi mwingine, ukitaka wao wadada ambao umezoea ku hang out nao huko na kwenda kutembea kwenye gari langu na wengine kuharibu magari yao na nini, kama watakuwa wako tayari mimi nitafungua kwa voice notes na kila kitu. Na aliwishi angekuwa na CCTV aonyeshe. Kwa hiyo akaona hii shughuli pevu. Kwa hiyo akaamua kutoka zake nduki. Lakini kama angekuwa kweli ametimia, angejibu na yeye kusema bwana 1 2 3, lakini ameshindwa kusema hivyo. Kwa hiyo mimi niko upande wa Vera Sidika, nakubaliana na hilo, na ninachotaka tu vijana wenzangu tujifunze kwenye hili kwamba tutafute pesa, tuache kuwa wadangaji. Na katika maisha, yani wewe once ukidili na mwanamke aliyekuzidi kipato, yani ukimkorofisha tu atakuvua nguo. Sisi wanaume kwa upande wetu sisi ni majukumu yetu, kwa kusimamia wanawake ni majukumu yetu. Kwa hiyo nikiamua kuspendi, mfano mzuri tuliona Diamond aliachanaga na Wema siku ya birthday ya Wema, akamtumia Murano. Diamond kufika pale salamu anapeleka Murano, kakuta na gari nyingine. Diamond akatoa sijui pesa sijui za kwenye movie, lakini Diamond he never complained kwa hicho. Hivyo vyote kwa sababu tuliviona siku ya tukio, hakuwahi kuzungumza kwa sababu wanaume ndio majukumu yetu kwa wanawake. Lakini once mwanamke ndio anatumia hivyo vitu kukupa wewe mwanaume, ndugu yangu umeumia. Na huo mfano mzuri tumetoka kwa Otile Brown. Mwanamke kafunguka, katoka nduki, hajarudi tena. Kwa hiyo sasa wewe ujifunze kwamba ujue ukidili na mwanamke aliyekuzidi kipato. Wale ndugu zangu wanaume, na unajua kuna wanaume wadangaji, Mario, mnaopenda mseleleko, mnaopenda maji kumwagika kwenye bati, mkae mkijua kabisa kwamba wewe bwana ukidili ganda la ndizi kumwaga omo kwenye tiles unaseleleka, povu maji kumwagika kwenye bati, yani unaseleleka tu. Basi bwana useleleke, hela hiyo hiyo ya baba yako, hiyo ya mama yako. Ikiwa ya mwanamke hata ichukue miaka mingapi atakuvua. Tumeona mambo hayo mengi yametokea kwa watu wengi. Tumeona Diva akiwa na nani yule Eli Music, tumelishuhudia hilo tukio.
JD
LJD na Ndindindi tumeliona hapa. Sasa hivi tumemwona Otile Brown, tumeliona. Wako mapresenter hapa Bongo nao tunawapangia wakati wao ukifika, nao tutawazungumzia. Ndindindi mnadili na madanga, matokeo yake anawaumbua. Sasa mnahangaika, oh mara hivi mara hivi. Kwa hiyo nyinyi, mimi ninachozungumza na wenzangu, tutafute pesa. Na mimi mwenzenu, msimamo wangu hapa naongea Godfrey Rugambwa, msimamo wangu, mwanamke aliyenizidi pesa simuhitaji. Nahitaji mwanamke ambaye mimi ndo nimemzidi kipato. Kama amenizidi kipato, yeye aendelee na maisha yake. Sababu na hiyo naamini katika msimamo wangu, kwa sababu leo nimejifunza kwa star Otile Brown.
Swali kabla hujaendelea. Aya, unamtaka mwanamke aliyekuzidi kipato, uliyemzidi kipato. Na kama hata kama ukampata wa kawaida alafu akaja akakuzidi kipato mkiwa ndani ya ndoa.
Swali zuri sana.
Ehe.
Baby Sky hapa ananiuliza kwamba mimi nimeshawaambia kila siku nawaambia nyimbo, simtaki mwanamke aliyenizidi kipato kwa sababu najua unyanyasaji wake. Sasa Baby Sky ananiambia okay, namtaka mwanamke aliyekuwa kipato cha chini niliyemzidi. Mara katika maisha yetu tumekutana, tumeanza maisha, baada ya miaka miwili mitatu minne mitano kanizidi. Kunizidi haina shida, kama amenizidi na shida, lakini mimi nawajua ya wanawake, akinizidi ataanza kuninyanyasa tu. Kwa hiyo yeye atanizidi kipato, ataanza tu kuninyanyasa. Sasa atakapoanza kuninyanyasa, sio kama ndo tumefunga ndoa kama mimi Roman Catholic altareni ndio ujue nitakuacha.
divorce.
Divorce itakuhusu. Hata sisi wa Roman Catholic tunasema ndoa yetu haivunjiki labda mmoja mpaka ndoa afe. Mimi mamangu mzazi mwenyewe nilishai kumwambia sisi Roman Catholic ndoa zetu hazivunjiki. Lakini kwa sababu hazivunjiki, basi mimi haina shida, namwachia nyumba na kila kitu, mimi nasepa, kwa sababu hapa duniani nimekuja kula bata mimi, sijakuja kuja kupata shida. Shida ninayopata ni kutafuta riziki tu peke yake ndio shida hapa. Lakini mimi ukianza kuninyanyasa kwenye mahusiano, mimi nasepa. Kwa hiyo usijifanye yote kwa sababu tumefunga ndoa ndio nakuachia tu nyumba na kila kitu, naanza upya. Lakini kunyanyasa mwanamke kwa sababu ya kipato chako, hilo haliwezekani. Kwa hiyo mimi nachowashauri ndugu zangu, tutafute pesa.
Nyingi tena sio kidogo, pesa nyingi ili kulinda heshima zetu na sio mtelezo. Msipende ndindindi ndindindi hizi ndo mnaona hapa jinsi watu wanavyohangaika, watu wanavyodhalilika. Otile Brown, wherever you are bro, kama unasikia najua watakutagi kwenye kipindi, watu watakuwa wanasikiliza. Pole sana bro, hujakosea, uko hai, anza upya. Ila hii mambo ya ndindindi acha brother. Wewe msanii mkubwa, una management, unafanya show kibao. Mimi fan wako na kufuatilia, naona una show nyingi. Kwanza nashangaa kwa nini Vera Sidika anakudhalilisha kiasi hichi. Unafanya show karibu kila wiki na kufuatilia, unafanya show, ni mwimbaji mzuri, una kile. Sasa na just imagine kwamba hapo tu kwamba una management yako, unafanya recording, unafanya show na kila kitu, ndio umezalilishwa hivi na ex wako. Je, kama ungekuwa ndio una shughuli yoyote sasa hivi ungekuwa umepata depression, umeshakufa. Maana afadhali sasa hivi una vihela vidogo vidogo hivi uko hai. Kwa hiyo bwana, vijana wenzangu nawashauri tutafuteni pesa, tuache kuwategemea wanawake. Wanawake wameumbwa toka dunia imeanza. Wao kazi yao ni sisi ndio wanaume kazi yetu kusimamia show za wao. Na ndio maana wao wakipata hivyo vize, kwa sababu kwenye 99% wanawake wenye kusimama huko ukiwahesabia labda kwenye 1%. Na ndio maana wakipata hizo nafasi wanatusumbua. Kwa hiyo tutafute hela, tuache undindindi.
Da bana, umemsikia Godi alivyofunguka kwa kiasi kikubwa, ndio maana sijataka hata kumuuliza swali kwa sababu ameongea kwa kiasi kikubwa sana. Ujumbe wake wa wanaume wenye tabia kama ya Otile Brown, nadhani ujumbe wake wameupata. Kwa hiyo hii ni mara ya pili Vera Sidika na Otile Brown wameachana, na mara ya kwanza ilikuwa ni style ile ile ambapo alizungumza baadhi ya hayo kwamba jamani, kama vile anamtumia kwa fame, anamtaka watokee kwenye video na mambo kama hayo na nini.
Yes.
Kwa hiyo ni style ya kuachana ni ile ile, na anayeanza ni Vera Sidika, na this time imekuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo mi nadhani ile atakuja liongee Dr. Chachu zaidi kwamba style ya Vera Sidika ya aina hii ya kuacha wanaume kwa style ya kuwaumbua kiasi, kwa sababu kiukweli kabisa Otile Brown ameumbuliwa sana, kwa sababu inakatisha tamaa pia kwamba kwa watu ambao wanamwangalia Otile Brown kama msanii, kama role model, kwamba mtu kafanikiwa, anapiga pamba, anapiga mashow, anafanyaje, afu bado anaombaomba, kwa kweli sio role model mzuri kwa vijana ambao wanachipukia, kwamba sasa hawa ndio wasanii wetu bwana, huyu msanii ndio ambaye anafanya vizuri. Kwa sababu trust me, nikiangalia muziki wa Kenya ulivyo, Otile Brown katika uimbaji nadhani ndio msanii wa Kenya anapendwa zaidi.
Yes. Kwenye kuimba.
Sio Nyashinski, sio nani, ni zamani wasanii wa Kenya ndio ambao walikuwa wanafanya vizuri sasa sana hapa Tanzania.
Sio nani? Lakini kizazi kipya.
Lakini kwa sababu Otile Brown style ya uimbaji wake, ni kwa sababu ni wa Mombasa, uandishi wake kama Bongo Flava, ni rahisi sana sasa hivi Tanzania kupenda ngoma zake. Lakini sasa msanii ambaye amefanikiwa sana Kenya anakuwa ni ombaomba kama hivi na anadhalilishwa kama hivi. Nadhani pia ni time ya bwana Otile kuweza kujiangalia pia kwamba okay, nani wa kumdate. Lakini kingine pia kama ambayo Vera Sidika ameyasema ni kweli, ambayo Godi umesema unakubaliana naye, amezungumza kuhusiana na tabia za vijana wa mjini wengi, sababu kama ni kweli kuna vijana wengi anapata mwanamke mzuri anampenda, kwa sababu kwa maelezo ya Vera Sidika naona kama ni mwanamke ambaye aliamua kusettle na mtu mmoja, au sio?
Yes. Yeah.
Sijui kama ni kweli, kwa sababu pia dada zetu na wenyewe anaweza akawa na mtu mmoja ambaye unajua anampenda, lakini pia anakuwa na sources zingine za wanaume ambao ni kwa ajili ya finance tu. Lakini kwa maelezo yake ni kwamba ana sound kama alikuwa very faithful, na sijaona kama Otile amezungumza kuhusiana na masuala labda ulinisaliti, ulifanyaje, nilikuwa na wanaume wengi, sijui ni nini, sijaona, kwa sababu najua kwa mwanaume purukushani za kuachana zikitokea kama hivi, jambo la kwanza atazungumzia usaliti.
Hajazungumza hata kitu hata moja, hajawahi kuzungumza. Ni usaliti. Lakini hapo ni
Tuliona kwa marehemu Ndikumana wakati alipokuwa anapiga rants zake, pia alisema jinsi ambavyo Irene alimuumiza na akamtaja Diamond alimuumiza na nini, lakini sijaona katika majibu ya Otile akizungumza kuhusiana na usaliti.
yes.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba Vera alikuwa kama ameamua kusettle na kijana, lakini kijana kwa mujibu wa Vera ni kwamba alikuwa bado ana makoloni mengine, kwamba wakati ambapo Yupo na Vera bado alikuwa anaweza kuwa na mademu wengine, unajua anatumia gari yake kwa ajili ya mambo yake.
Makoloni na mkwanja. Tumia gari yake, hela yake.
Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema ni kwamba Otile ni kama kinachosema ni mtu ambaye inabidi ajiangalie pia, unajua, kwa upande huo. Lakini pia ambacho kitakacho muumbua zaidi ni kwamba wanasema hakuna kila publicity ni nzuri, every publicity is a good publicity, lakini inategemea na publicity gani. Tunaona kwamba mtu kama Diamond kwa mfano ni mtu ambaye tunaweza kumtolea mfano kwa watu ambao wameweza kukua zaidi kutokana na scandals zilizowazunguka, drama za mapenzi na nini. Lakini angalia drama za Diamond ambazo ama skendo zake ni they are so masculine, yani ni za kiume yani.
Yes.
Unaona? Sio za kuombaomba, sio ni nini, mizinga, sio nini, unaona? Sometimes kama vile labda drama zingine labda kama vile amepangisha nyumba, watu wanasema nyumba yake naye haongei, achilia mbali za mapenzi kina Wema, Hamisa, Zari na nini.
Nyumba yake aongei. Skendo zake zote ni mpunga tu.
Skandi zake ni kama ye like he's big, unajua He's a provider.
Yeah.
Lakini angalia skendo ya Otile kwamba yeye ni Mario.
Mario.
Unaona Kwa sidhani kama ni sifa nzuri, si tu kwa wanaume sisi kama yule tunamdharau, lakini pia wanawake na wenyewe vile vile wanamuona jamaa, unaona?
Yeah. Hata wanawake wengine, yani kwa kupitia hii sasa hivi hata wanawake wengine wanapata makofi.
Yeah, wanamdharau. Kwa hiyo ajiangalie pia ni namna gani ambavyo anaweza kuwa na control skendo zake. Lakini pia cha mwisho kabla sijampa mic Lord Heri ni kwamba naamini na uhakika sana sitoshangaa kuona tena wamerudiana. Kwa sababu gani? Trust me, ile sababu ya kwanza walioachana ilikuwa powerful sana na waliumbuana sana kiasi ambacho nilishangaa, hawa wamerudiana pamoja na yote haya, na sasa hivi imetokea hivi.
Yes. Yes.
Katika message ya WhatsApp ambayo alimtumia Vera, Otile ameapa kabisa kwamba I will never go back and forth na wewe, yani like ameswear, amenawa, nimekushindwa mama.
Waambie basi.
Lakini niseme kauli yako uliyotumia siku moja, leo ni tarehe 28 mwezi wa 10. Trust me, hawa watakuja kurudiana tena, kwa sababu kwanza mwisho wa siku ni nzuri kwao. Wanazidi kuwa wakubwa sana. Yani sasa hivi Otile Brown tunamuongea hivi wa Tanzania,
Tumefikia stage hii.
amefanikiwa kwa kiasi kikubwa. So that's my take. Kabla ya kwenda kwa Lord Heri, Baby amesema kwamba anataka achombeze kwanza.
Kabla hujampa bibi, naomba na mimi nimalizie hapa kwenye kubeti hapo ulipozungumzia swala la Sky amezungumza, yeye amesema leo tarehe 28 mwezi wa 10 leo kwamba anabeti kwamba Otile Brown kuna possibility ya kurudiana na Vera kutokana na kiki zao. Na mimi nilizungumza toka awali na yeye nikamwambia kwamba hawa watu bwana wamezoea drama, lakini kwa namna ambavyo Vera Sidika ameyachimbua ya makaburi, kama wa watu kweli watakuwa wamerudiana, basi hizo drama zao zitakuwa advanced kuliko sisi Tanzania. Yaani hizo drama zao zitakuwa advanced, lakini pia japokuwa watarudiana, watakuwa wamerudiana, yani naangalia kwamba okay fine, labda behind this shit kuna mkwanja na nini wanatengeneza mkwanja, lakini Otile Brown yani anakuwa wapi? Kwa sababu baada ya kurudiana maana yake hata jinsi ya kutext kila mmoja atakuwa na text anafuta, ana text anafuta, kwa sababu Vera Sidika amechimbua makaburi mengine kabla ya uhusiano huko awali. Kwa hiyo kama watu watakuwa wamerudiana, basi mimi mwenyewe nitakuwa nimewapigia saluti kwamba hizi drama zao kiboko, lakini mimi sitegemea watu kurudiana katika hili. Lakini kama watarudiana, kwa sababu hizi ni drama, after all hii ni business, kwa sababu hata mwanzo umefanya, mwisho wake video imetoka, amepata ma viewers na nini kwa Vera Sidika YouTube, na huyu naye hivyo hivyo. Kwa hiyo kama wataweza kurudiana, okay fine, ila wakirudiana, nitakuwa nimewapigia saluti kwamba hizi kiki zao Diamond mwenyewe atakuwa anasubiri. Unless otherwise, ngoja nirudishie kwa nani hapa, kwa Baby Sky.
Okay.
Karibu.
Mimi nimefuatilia drama hii kwa ukaribu sana, na mtazamo wangu naweza nikasema kwa wanaume ambao mnanisikiliza,
Asante.
hakuna kitu kizuri ambacho mwanamke ana feel safe. Hakuna kitu kizuri ambapo mwanamke anakuwa safe, ana feel, yani anajisikia amani, anajisikia vizuri, anajisikia kupendwa kama mwanaume ambaye anamprotect na kuprovide.
Asante.
Unaona, anawajibika.
Anawajibika.
Mwanamke ana feel very safe, ana feel yuko protected. Unaona? Lakini mwanamke akiona kabisa mwanaume huyu, mwanaume mbona haeleweki? Mwanaume ananiomba kila siku hela mimi tu kila siku, kila siku anaomba mara hiki, mara hiki, mara hiki. Sidhani kama kuna mwanamke yeyote ambaye anaweza akavumilia kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa kilichomtokea Otile yani kwa status yake kwa kweli yani ni kitu ambacho yani kwanza kama labda ingekuwa ni mimi yani aise sijui nisingetoka ndani mwezi mzima.
Ungekuwa ndio Otile Brown. Ah, obviously.
Namsaidia kuona hivi.
Yani namsaidia kuona aibu kwa sababu Vera amefukua makaburi bwana.
Ungesaidia kuona aibu ya kabisa kabisa. Yaani amefukua makaburi kabla hatujapata uhuru, shemeji yangu. Yale hatari.
I say ebu zile transaction tu mimi nilikuwa naziangalia.
Zile transactions tu.
I say hela zile ni miamala ya nani?
Mtoto wa kiume. Ile miama itakuwa itoke kwa Otile iende kwa Vera.
Iende kwa Vera.
Sasa kwa Vera inaenda kwa Otile.
Inaenda kwa mwanaume kabisa.
Acha tu Vera akatwe steam tu kwa kuombwa ombwa.
Na ndicho hicho kitu ndo maana alisema inamkata sana akiwa anamtumia message za kuomba hela.
Yeah.
Sisi wanawake tumeumbwa kupendwa bwana, tumeumbwa kutunzwa.
Yaani mtu akutake
Asante.
Unaona?
care.
Ehe, kutunzwa, unaona?
Care. Naelewa sana. Jazia baadaye.
Itakapofika nafasi yako.
Nitakapofika nafasi yangu.
Kutunzwa. Mwanaume he is a provider.
Yes, obvious.
Unaona, si tu kwa family, hata kwa ukiwa girlfriend nini, unatakiwa yani unampa matunzo.
Sasa Otile anataka kubadilisha maana.
Unless otherwise. Unaona sasa anaipindua ile maana inakuwa sasa.
Anaipindua.
Hata hivyo nadhani
Unajua masuala ya feminist lakini wako sawa nini na nini.
nadhani ndo sasa hivi ndo
Kwamba wanawake nao sasa wanataka power ya kutu control sisi na
no, sio power, sio power, sio power. Ni kwamba ni kama hulka sasa hivi inayozidi kushamiri kwamba tulizungumzia nani RoundUp iliyopita kwamba wanawake tu wanadanga. Kwa staili hii tunaweza tukasemaje?
Wanaume nao wanadanga.
Na wanaume nao pia wanadanga.
Mmoja hapo Otile Brown kafungua udangaji kwa wanaume wengine.
Kama ni yeah.
Wapo wengi ila Otile Brown sasa shem.
wengi, hata hapa wapo wengi.
Yaani sisi tumezoea, na hasa sisi kwetu nchini Tanzania tulikuwa tumezoea hivyo kwamba bwana mwanamke ndo anadanga, lakini kupitia yani Otile Brown wherever you are bro, yani wenzio wako wengi kweli ku Tanzania, yani wadangaji wenzio wako kibao, Mario huko tunawaita.
Njoo chukua.
Unjo wachukue au muunde chama chenu, wako wengi kweli kweli. Kwa hiyo bro, usijifeel lonely kwamba uko peke yako, sijui uko Kenya, labda Kenya uko wewe peke yako, lakini Bongo wako kibao brother.
Chama cha wadangaji. Chama cha wadangaji East Africa.
Wako kibao, mfungue chama chenu. Ila Tanzania wako kibao. Wewe sio mtu wa kwanza.
Diaspora.
Shemeji yangu endelea. Irudi kwa heli.
Pempeni endelee.
Okay.
Amalizie, akazie hapo na endelee.
Kwanza kabisa yani kwanza huko aje kwanza kufungua chama cha wadangaji East Africa. Yani awe cha wanaume.
Cha wanaume, amalizia, weka mwanaume humu ndani.
Afu
Yeye ndo awe kiongozi.
afu ya kiongozi kwa sababu danga ukipata sio nchi hii maana yake.
Sababu yeye ndo sio la nchi.
Maana kama unachukua 1.5 million ambapo tukiipiga kwa hela yetu haraka haraka kibongo
Alafu wanaume wadangaji milioni 11.
hii 1.5.
Milioni 34.
Ay. So hela ndogo kwa kweli.
Alafu kwenye chama cha udangaji uongezee, maana ukisema udangaji anaweza kusema wa kike. Chama cha wadangaji wanaume Tanzania, East Africa cha wanaume.
Wadangaji wanaume Tanzania. Wazee wa Mario, wazee wa kuteleza kwenye povu, kwenye tiles, au maji ya mvua kwenye bati.
Wazee wa Mario. Bati linamwagika maji. Mtoto wa kiume milioni 33 bado unaomba tu.
So hela ndogo. Wala mimi kwa kweli mimi nitakazia kwamba kiukweli kwanza hakuna kitu kizuri kama mwanaume unavyoplay role yako kwa mtoto wa kike.
Yes. Asante.
Umeelewa? Yaani kwamba ile kama majukumu, kwa sababu unajitanua kama jogoo lile ambalo lina nani?
Yes. Unatamba yani.
Umeona?
Linawika.
Lina wiki, yani unatembea kifua mbele hasa kwa sababu unajua kabisa kama mwanaume umeplay role yako ya kuhudumia mtoto wa kike.
Yes.
Umeona? Yaani sauti kwanza inakuwa ipo yani. Maana hata zile sauti zote darling nini yani zinakuja yani zinakuja, lakini sasa ukija kama
Otile hana sauti, anatoa wapi?
ndo sasa kila kitu tena mwanamke sijui mpaka nguo anakumbua nguo za designer unaondoka.
Kwa designer za show alikuwa analipia, anambia nishakulipia tayari nguo za show hadi za show.
Mi kwa kweli hii habari ya Otile na nani kwanza na Vera Sidika kwanza, kama kweli hii kitu ni kweli, Otile kavuliwa nguo, yani yuko uchi.
Na Vera Sidika. Yeah. Asante brother.
Na kama yuko uchi kwa kweli Ana haki ya kublock zile comment zote kwa sababu ni haki yake kama mwanaume, yani kublock zile comment zote ni haki yake kwa sababu kaikwa uchi.
Yeah. Kukublock. Ni haki yake.
Umeona? Na hawezi kurudi. Maana tunasema yani this kama hii ni nani, ni wanasema ni kiki basi ya kimataifa.
Yeah. Ya kimataifa.
Umeona? Kwa yani ni kiki ya kimataifa kwa sababu yani from nowhere siwezi kuona kwamba hili hapa kinarudi, kwa sababu nimeona watu wanasema Otile anatoa nyimbo, maana nimeona au Otile sijui nini.
Ah. Sema wewe brother, zungumza wewe hapo.
Umeona? Lakini sijaona other way ya kuita kwamba kama hii ni kiki. Basi kama kwamba hawa jamaa sasa wamecop zile nani zetu, copy nani kiki zetu Bongo.
Alafu amezijazia.
Yaani walivyojijazia, yani walivyokuja kupesti sisi wenyewe kwamba hatuwezi kuwafikia kwa sababu this is international.
Yaani sio wenyewe tunasubiri. Hatuwezi kuwafikia. Hii itakuwa international kiki.
Umeona? Kwa sababu kila kitu kilichoanza kufanyika, yani kiko kwa kimpangilio kwanza.
From the scratch mpaka hapo. Tarehe, muda, transaction.
Tarehe, muda, transaction inavyoendelea, sijui nani, yani unaona na
Yaani ukweli mtupu. WhatsApp haidanganyi bwana, internet haidanganyi.
kwa ufupi mimi namfuatilia sana Vera, sijui Otile simfuatilie mimi bwana, na mimi namfuatilia sana Vera.
Mimi Otile nilikuwa namfuatilia vizuri.
Kwa hiyo namfuatilia vizuri. Kwa hiyo nikopo naona zile, kwa sababu hata nivyoona ile siku nafikiri kwa Jumapili baza ambayo tulikuwa hapa, ambayo Otile alienda Dubai, nafikiri tulikuwa hapa ni siku ambayo Jumapili ambayo tunarekodi, ilikuwa tunarekodi RoundUp.
Yeah. Yes, Yes.
Yani kidogo nikashangaa kasema, gazeti lile aliandika Vera, gazeti lile leo hii mwanaume anamrudia.
Leo.
Sasa unajua ndio maana sometimes naweza kusema kwamba kama mtu umemzoesha mwenyewe, mimi nafikiri Vera alimzoesha Otile
Alimzoea.
Yes.
kwamba kumpa vijisenti senti, kwa sababu Vera tunajua ni mwanamke ambaye anaishi luxury life,
Yeah.
Yes.
maisha ya hali ya juu ya kitajiri.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ukiangalia kwa East Africa, mwanaume ambaye atakop na maisha yake ni watu ambao wapo katika eza viongozi wa kisiasa au wafanya, lakini so
Sio waiji ya Otile Brown.
Alisema kwenye ile ya kwanza kwamba marais wa nchi wanamtongoza.
Yes, alizungumza yeye. Hao ndio yeye wanaweza kumtongoza.
sasa umeona viongozi.
Hasa Otile si
Kwa hiyo Otile alikuwa ni mtoto mdogo sana, yani kumiliki, yani kwamba ni sawa sana mtoto kumbebesha container. Umeona? Ndio yani ndio Otile kumpa Vera. Umeelewa?
Sasa, yani sasa sana dogo janja hivyo bebeshwa nani hiyo.
Umeelewa?
Irene Uwoya.
Kama dogo jaji hivyo mkaribu kabisa wewe. Umeona? Kwa sababu ni kitu yani kwamba ni lazima kimwelemee.
Sawa sawa. Na mzigo
Una kilo 50 unabeba kilo 300.
aliotolewa Otile Brown, nani aliotoa Vera Sidika? Yaani hajaathirika kitu, ni kiposhe ni kidogo sana.
Ni portion ndogo, na ndio maana akamwambia umeona bank statement yangu kwamba na how much kwenye account.
Wewe ndio unajua yani. Na how much. Kwa hiyo hiyo ni hela ndogo.
Kwa hiyo nafikiri kijana kwanza ni moja wapo kitu ambacho kimemchanganya sana. Hata hivyo nyuma hiyo Kenya shilingi
Ndio maana alikuwa shocked akasema kwamba wewe hela yote uliyokuwa nayo, alafu unaninyimaje mimi nani 500,000?
nani shilingi 500,000 nafikiri ilimchanganya sana.
Ilimvuruga. Ndio maana alinuna.
Na ukiangalia pale kwamba nani yao kwamba ilimchukua muda kukop ile rejection ya kwamba hii 500,000 Kenya shilingi nimeikataa, nimenyimwa.
Kuzoea na mazingira, ile rejection ya 500K. Hivi kweli wewe ananinyima? Nimenyimwa wakati mimi najua statement.
Umeona? Yani imemchukua muda.
Alisusa karibu wiki sio wiki mbili.
Unaona kwamba yani Vera pale kajitahidi tahidi kujibebisha bebisha, akajua labda jamaa kidogo atalainika huko.
Lakini mchizi haelewi. Lakini wapi?
Umeona? Mimi nafikiri Otile pale angejibu, nafikiri 500,000 angetumia. Lakini sasa yeye asingeendelea kununa.
Kabisa. Asingeendelea kununa, angetumiwa.
Asingeendelea kununa. Yaani pale angejibu tu. Yaani mimi natamani ningemjibia pale afu angeona tu mwamala unasoma.
Angejibu tu angetumiwa. Kabisa, kwa sababu amemwambia kabisa statement yangu unaijua.
Umeona? Lakini yeye bwana hana hata, yani kanuna mwanaume.
Kanuna. Kanuna. Unamnunia bosi, bosi anuniwi.
Umeona? Sasa mwenyewe anuniwi bwana.
Bosi ananuniwa brother. Mwenyewe anuniwi.
Nani kakwambia mwenyewe ananuniwa?
Wewe unamnunia bosi.
Hata akifanya hivyo unacheka tu.
Wewe unajichekesha tu.
Akija unacheka mradi tu kwa sababu yeye akifurahi najua nawe unacheka, nawe unacheka.
Wewe unakula mkwanja. Sasa kamnunia matokeo yake haya.
Kwa mimi kwa kusema kweli bwana, yani Otile kwa
Unamnuniaje bosi?
Kwa mdangaji.
kaferi.
Kafeli.
Yani kaferi kwa sababu ndio kakuzoesha na kupa vijisenti, kwa sababu unaona miama inavyofika kuwa mingi vile namna ile inamaanisha kwamba ni mazoea, kwamba wewe umezoea kwamba kulelewa, kupokea miamala.
Bosi anuniwi. Kukubipu kidogo tu. Yes. Yes.
Na wakati wanawake wameumbwa hivyo kwamba walelewe.
Mwalimu walelewe, umeona. Kwa hiyo nafikiri Vera amekuwa ndio hiyo nasema kwamba sometimes mtu unachoka unapoona sasa kila saa hela hela, kila mtu, yani kila mtu ukiongea naye, hata mimi mwenyewe kila saa mimi ukiongea mambo ya kupopoa.
Ah, brother yangu nakujua. Mambo ya kuombaomba upendi. Sasa je, mtoto wa kike? Maana mambo ya kuombaomba hela upendi. Sasa mtoto wa kike ndo anaombwa sasa.
Bwana.
Ndugu Yangu nitaka kumkwaza muombe ombe hela.
Kwa hivyo, hebu subiri kwanza.
Sasa anaomba hela.
Maana hii ni hatari sana. Ndugu yangu, hebu subiri kwanza. Da, huyu jamaa maana yake naona anagusa huko ambapo sipo. Hapa tunamzungumzia Otile Brown.
Ah, okay sawa.
Wenyewe wa Kenya wanamuita old boy. Kwamba Otile Brown is old boy. Umeona? Kwa hiyo bwana hapa namzungumzia Otile, achana na huyu kwa sababu anataka kunivuruga vuruga tu vitu ambavyo nani.
Ah, okay sawa.
Kiukweli bwana Otile, ile miamala ambayo anaipokea kwa kipindi ambacho wako kwenye mahusiano, umeona?
Yeah, nuksi.
Kiukweli kwamba ni mtu ambaye amezoea. Sasa Vera naye asilalamike sana kwa sababu tayari samaki ndo mkunji angali mbichi.
Mbichi.
Umeona? Sasa wewe mwenyewe tayari ushamzoesha kwamba hata naye anaona kwa sababu na bank statement anaijua, mshaoneshana, unajua ndio maana nasema hivi kuna vitu vingine huko behind,
Ushamzoesha. Anaijua. Hawezi kuomba kitu ambacho yule ana uwezo nacho.
kwa sababu mpaka kafika kwamba anataka dola nani, anataka
Kuomba ile hela milioni 11 ya Kitanzania, maana anajua mzigo upo. Na ndio maana alinuna.
Kenya shilingi 500,000.
Akasema kwa nini aninyime wakati statement anayejua?
Inamaanisha kwamba bank statement anaijua na anajua kabisa ile hela nani anaiweza.
Mimi heli siwezi kukuomba hela ambayo una uwezo nayo.
Sasa kabisa.
Wakati wewe mwanangu. Lakini najua kabisa mwanangu umechukua hela mzuka, tatu mzuka una bilioni, una milioni 300 na kuomba 50,000 na nyima.
Kabisa. Eti hela nzuri. Eti kwa nini kunyime?
Ah, lazima nikununie.
Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba yule pale anajua kabisa, mimi mwanangu so yani kama na milioni 300 nakupa. Yaani mimi nachukua milioni 1 tu. 299 yote yako.
Sasa sio mwanangu nakuja sasa ndio maana wewe kanuna sasa ukininyima mimi lazima ninune kwa sababu bank statement naijua.
Yani anaijua na anajua kabisa wale wameshazoeshana kupeana hela. Michezo yao ya hela.
Yes.
Pale mtaji mimba.
Mkwanja. Mtaji mimba.
Mtaji mimba. Jamaa anaingia mimba, huyo anaingia.
Huyu ananiingia mkwanja.
Kwa sababu ukiangalia kwamba hadhi ya Vera Sidika, ukiangalia na wanaume ambao anatoka nao ambao kwa kipindi chote ni watu ni
Madoni
Madoni.
madon, ni
Yaani
Dubai huko.
watu ambao ukiangalia safari zake surplus sijui wapi wapi wapi, umeona
na mwenyewe pia Vera Sidika alisema kabisa mwanaume wa kwanza kudeti naye wa Kenya ndio Otile Brown.
wa Kenya. Umeona.
Yeye wa Nigeria, Dubai, wapi huko.
Na katika ukiangalia moja katika nani yake, katika moja Twitter handle yake aliandika akasema kwamba nina miaka kadhaa sijatembea na mwanaume wa Kikenya.
Yeah, Kikenya alizungumza.
Wa Kikenya.
Na sasa hivi anajuta kwa nini ametembea na Otile Brown.
Alizungumza hiyo, umeona? Umeona? Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ile nani yake, kwamba grafu yake ni ndefu, yani pale Kenya hamna pale.
Ni ndefu. Hamna.
Umeona?
Yes.
Yaani inawezekana yani hamna, yani watu wa huko nani, na unaona last hata mwanaume wake ambaye last week waligombana sijui ni Nigeria ambaye kama, na unajua bata yuko panampa Burj Khalifa na yani kama mimi yani kama hapa Baby Sky anavyolala nyumbani hapa, yeye anakuja na kutoka na kutoka, yani ndio Burj Khalifa anapolala.
Nigeria yule. Doni.
Sasa ukiangalia Burj Khalifa ni hoteli ambayo ni very expensive. So mimi yani niamke na vihela zangu vya madafu niende Dubai nikae Burj Khalifa.
Vera pale kama home.
Kwa kweli nikirudi huko nitaanza kuomba omba tu mtabidi nani.
Vera anaenda kama home.
Kwa hiyo ukiangalia bwana ni jambo ambalo lilizoeleka kwa muda mrefu, na ndio maana nani Otile akawa ametumia opportunity kuserereka na
Udanganyi.
udangaji. Fursa ni fursa.
Fursa.
Unajua vijana ndio
Aanzishe chawawa.
Cha
vijana, yani unajua kijana akatumia fursa, umeona?
chama cha wadangaji wanaume.
Umeona? Ingawa naambia fursa yeye fursa yeye, na ukiangalia amesema historia yake.
Chama cha wanaume wadangaji.
Kumbe Vera hapo anajua historia ya Otile.
Yes.
Umeona? Kwamba hapo anajua nani historia ya Otile, kwamba huyu dogo mdangaji, huyu dogo after money, huyu dogo kwamba hayuko hapa kwenye mapenzi ya kweli.
Akamenyuti tu. Kwamba huyu dogo mdangaji.
Ila kwa sababu mimi hapa nataka kitu fulani kwake, au nataka mtoto au nataka nini.
Alafu unajua madoni kama kina Vera Sidika wataka handsome boy.
Umeona? Lakini historia nzima ya nani haiko nayo ya Otile kwamba ni mtu after money.
Yes,
Kwa sababu kama nani wa Kenya, Kenya ni kanchi kadogo kama Tanzania kabisa vile.
wane.
Yaani kwa mastaa ni kwamba unajua bana mimi nataka ni date labda na Diamond.
Au kizunguka huku huku basi.
Unajua kabisa Diamond bana, huyo profile yake unaielewa.
Profile yake unaijua.
Kwa hiyo profile ya Otile Vera alijua kinaga ubaga, ila tu alikuwa mwenyewe alijisaulisha, kuona kwamba nani, akasema labda mimi nikimpa hivi vikazaa transaction kadhaa sisi tunaenda sawa, lakini kilichomkuta ni kwamba ni mwenyewe ni zimu ambao amejitengeneza yeye mwenyewe, sasa linamla, umeona, na limemla kweli kweli.
Baga. Na limemla kweli kweli.
Sasa ndio aamua sasa kutuambia sisi kwamba kutuonesha sisi jamii kwamba bwana, oh bwana, kumbe huyu mtu yuko hivi, yuko mtu. Lakini kipindi hiko chote sisi haya yote hatukuyajua.
Umeona? Kwa hiyo yeye kwamba ni tayari kwamba kinyago kikuchonga mwenyewe, umeona?
Kinakutisha.
Kinakutisha. Umeona? Kia ni kinyago chake mwenyewe kwamba, umeona?
Sasa kinamtisha leo.
Kinamtisha kwa sababu alishajua kwamba historia ya Otile kwamba ni mtu mwanaume mdangaji na after money. Kazungumza historia kwamba kagonga magari ya wanawake kibao, umeona? Kazungumza historia kwamba okay, amechukua wanawake kibao hela zao. Kwa hiyo unajua kabisa yeye tayari alishajua hilo, ila kwamba ndo alikuwa anajichenga tu, anajenga sasa hivi sasa kama tu ila jamani, na leo tarehe ngapi hivyo?
Tarehe 28 mwezi wa 10.
28. Kwa kweli naungana na Godfrey Ugambwa, kama hii ni kiki kwa kweli mmetutiki, yani mmetupita Tanzania mmetupita.
Itakuwa international. Mmetupita Tanzania, tunasubiri.
Tunasubiri, tunanyosha mikono, maana uwe umemwacha uchi uchi uchi, maana na wewe unasema siku ya kutembea uchi unakutana na mkweo.
Unakutana mkweo.
Kwa hiyo
Anasema siku ya kutembea uchi ndio unaokutana na mkweo, siku zote zingine ulikuwa ukikuvaa kawaida au ukutani naye.
Uchi unakutana na mkweo. Ndio alichofanya Otile. Ukutane naye.
Sawa, kama ilivyo kawaida ya RoundUp, tunamaliza kwa kumpa dokta, maana yeye kazi yake ni kusawazisha na kuangalia kitaalamu zaidi mambo haya yanakwendaje.
Kitaalamu, kisaikolojia.
Dokta, bila shaka umetusikiliza vizuri na ni zamu yako sasa.
Atatuambia maradhi ya wote wawili.
Nimesikiliza vizuri na nilikuwa nacheka, lakini kabla sijaanza ni kujibu swali lako uliniuliza awali kwamba namna ambavyo Vera amemvua nguo Otile Brown, je, ina maana gani kwa wanaume wengine ambao labda walikuwa wanatamani au atakuwa nao katika maisha yake ya kimahusiano?
Yes.
Wanaume wanapenda kusitirika. Yaani mwanaume hata kama ana mieyusho yake, mwanaume hata kama ana udhaifu mkubwa, anapenda kusitirika pia. Lakini pia wanawake wametuzoesha hivyo, wanawake wametuzoesha kutulinda pale endapo tunapoenda kudhalilika. Ndio maana utakuta kwa wanaume ambao wako kwenye mahusiano ni ngumu mno kwa mwanamke ambaye anakupenda kuja kusema madhaifu yako hadharani katika namna ya kwamba wewe uweze kuumbuka. Sasa hiyo alichokifanya Vera kwa namna moja alikuwa na defend image yake kulingana na alichokifanya Otile Brown, lakini kwa namna nyingine atakuwa ameweka wigo mwingine kwa watu ambao watakuwa na mhofu katika kuingia naye kwenye mahusiano. Mtu atakuwa na wasiwasi kwamba aidha akiwa naye kwenye mahusiano ikitokea tafarani anaweza mengine ambao hataki yajulikane yatajulikana.
Yatajulikana.
Kwa hiyo vyote viwili vitakuja na taswira hiyo. Taswira ya kwanza, wengine wataelewa kwamba kijana alitaka kumdhalilisha na mtu alikuwa anapigana kulinda brand yake au kulinda hadhi yake, lakini wengine wataona kama ni kwa mwendo huu, kwa hadhi yangu, kwa nilivyo, mambo haya ya vijana na maisha haya digital, nikienda mimi naweza nikadhalilika au nikaumbuka vinginevyo. Lakini kwa namna nyingine alichokifanya Otile au scenario nzima ya Otile na Vera Sidika kwa kilichojitokeza wao kushambuliana katika mtandao wa Instagram, kuonyeshana zile faragha zao hadharani, kwa sababu na imani kipindi wanatumiana miamara, na imani kipindi wanasaidiana renti za biashara kwenye kulipia na nini, walikuwa wanafanya wakiwa katika happy moment, yani walikuwa na furaha, kila mtu anaona kweli hii ni mahusiano, kuna namna ya kusaidiana, kuna namna ya kila mtu kuweza kumsaidia mwenzake. Lakini ilipotokea kwamba mmojawapo akaleta utovu wa adabu, mwingine akasema kwamba kwa hili ambao umeleta utovu wa adabu basi, ila kuna mengine ya ziada ambao yapo nyuma ya pazia. Sasa katika mahusiano kuna vitu ambavyo mnajadili mkiwa katika mahusiano. Kwa mfano masuala ya fedha, namna gani mtakuwa mnashughulikia, na endapo mmojawapo ana kipato kikubwa zaidi, hususan mwanamke, lazima muweke misingi hiyo, lazima muweke mpaka huo kwamba ni maisha gani muishi ili kuweza kubalance standards za maisha ambayo mnatakiwa muishi. Lakini ukiangalia Otile alichokuwa anakifanya, alikuwa anatumia fursa ambayo Vera angeweza alikuwa anashindwa kuizuia, aidha kulikuwa kuna kitu nyuma yake. Na napata picha kwamba Otile alienda kasi zaidi kwa sababu alinahisi kuna kitu kilikuwa nyuma ya Vera Sidika. Na ukiangalia hizo chat, hizo conversation, inawezekana kiu ya Vera kupata mtoto hususan kwa kijana mtanashati kama Otile Brown, aidha Otile alitafasiri kwamba hii ni njia yeye kutimiza baadhi ya malengo yake. Kama samini kama Otile hana gari, lakini ameona Mercedes Benz ambayo imekuja Range Rover, akaomba hiyo milioni 11 za Tanzania kwa ajili ya hiyo kununua Mercedes Benz, ndio?
Range Rover. Anunue Mercedes Benz.
Na hizo miamala mingine, tiketi za ndege, si nini hapa na pale, sijaamini kama kweli Otile hana uwezo huo wa kulipia tiketi ya ndege kutoka mfano Kenya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya media tu ama vinginevyo. Ila nachoamini kwamba alitumia mwanya ambao aliona kwamba ni mwanya uliopo naweza kutimiza baadhi ya malengo yangu ambao mimi najitakia au nayataka.
Nahitaji.
Sasa kwenye mahusiano utakuta mwanamke anatembea na mwanamke, mwanamke anatembea na mwanamke mdogo anatembea na mwanaume mkubwa, au mwanaume mdogo anatembea na mwanamke mkubwa. Kuna sababu nyingi. Lakini ukiona mwanamke mkubwa anatembea na mwanaume mdogo na kuonyesha mahusiano ya kimapenzi, basi tunategemea benefit zaidi zipo kwa mwanamke kuliko kwa mwanaume. Kwa sababu kwa nini hata kama Vera alikuwa anahitaji mtoto, hakuna wanaume wa rika lake ambao angeweza kufanya nao hayo maisha ambayo anahitaji. Je, hao wanaume wa hadhi yake ambao walikuwa wanampa maisha anayoyataka, kuna kitu gani kilishindikanika hapo? Aidha Vera alihitaji mtu wa kummanage, na ukiangalia scenario ilivyo kwamba ni muda mrefu haja date na wanaume wa Kikenya, kwa nini awaache wa Nigeria wa wapi na wapi arudi Kenya kwa ajili ya kuweza kutafuta kijana kama Otile ili aweze kufanya nayo maisha ya kimahusiano na ndoa? Maana yake Vera alikuwa ana malengo yake kwa Otile, na Otile aliona huo ni mwanya yeye kutimiza kile ambacho alikuwa anakusudia kukitimiza. Kwa hiyo ukiliangalia kitaalamu lina asilimia 50 kwa 50, lakini idhi yake iliyojitokeza ya kila mtu kuweza kumvua nguo mwenzake, aidha itampoteza nani Otile kulingana na watu. Otile ni influencer, kuna watu wanamwamini Otile, kuna watu wanamuona kweli ni kijana ambaye yeye ni role model na nini, lakini hii itamsheki kidogo.
As a role model.
Lakini kama akitoka kwenye public akazungumza mengineyo zaidi, tunaweza tukapata story kubwa na nyingine zaidi. Lakini kitu kingine ambacho naona siku hizi ni tatizo kwa mastaa wa Afrika Mashariki ni namna gani wanaandaliwa kuwa hivyo ambavyo walivyo. Unajua tunazungumzia sasa malezi kwenye saikolojia kwamba historia ya Otile ni mtoto wa mtaa. Mimi nilikuwa namsikiza siku moja alikuwa anafanywa interview na Lil Ommy, anasema yeye katoka ghetto, ni mtoto wa ghetto, kwa hiyo amehaso mpaka kufikia pale alipohaso. Kwa hiyo kama yeye ni mtoto wa ghetto na Vera background yake ni tofauti, maana kwenye mahusiano lazima muhakikishe kwamba background tunasema mna surrender interest, huyu anasurrender hiki, huyu anasurrender hiki, ili mradi mje kutengeneza uniformity, namna ya identity yenu itakuwaje katika aina ya mahusiano ambayo mnaishi. Lakini kijitokeza kwamba Otile akazidi kuwa msela, Vera akaendelea kuwa classic, wakawa wanapishana sasa kwenye identity, huyu ana identity na mwingine ana identity nyingine. Mwisho wa siku anashindwa kumatch, na mnaposhindwa kumatch mnashindwa kutengeneza ile uniform, kwamba relationship uniformity, kila mtu awaone kwamba nyinyi ni sawa, nyinyi mnafanya vitu mnavyofanya havitofautiani. Kwa hiyo kama mnashindwa kumatch, hata haya yanayojitokeza tunategemea yajitokeze zaidi. Na ukiangalia kuna muda ulipita kidogo baada ya Vera kutuma message nyingi kwa Otile mpaka Otile kuja na gazeti ambao walifanya kama clarification au kufanya conclusion ya kitu ambacho alichokuwa anakitamani, si ndio? Sasa ile loophole yale masaa au zile siku ambazo Otile alikuwa kimya, ndani yake alikuwa anatafakari kitu gani? Alikuwa anajiuliza, ni mjibu nikaushe, kwa nini anaendelea? Mimi nichukue hatua gani katika hili? Umeona? Mimi nifanye nini katika hili? Mwisho wa siku nafikiri aidha kama alishirikisha watu au akili yake yeye mwenyewe, ina maana kwamba alichokiamua sitegemei kama uhusiano utaweza kurudi tena katika anga nyingine, kwa sababu Sky amesema utarudi na wengine wamesema utarudi, lakini mimi ule muda ile uliotumika mpaka Otile kuja kujibu, naona ulikuwa ni muda wa kutafuta majibu sahihi ni yapi au uamuzi sahihi ni upi wa kuja kumaliza uhusiano baina yeye na Vera Sidika.
Point yako wewe, je, unahisi wanaweza wakarudiana au ni kiki au ni kweli?
Nafikiri uhusiano umekwisha.
Asante sana dokta.
Okay. Ili ni laki ni kuulize wewe mwenyewe pia dokta. Umezungumza kuhusiana na interval ya jibu la Otile Brown kwa Vera baada ya kumwambia bana, mimi hii haiwezekani, kwa sababu alimchana afu jamaa akakaa kimya. Kwa hiyo ni wazi kwamba mimi nilivyoitafsiri, sijui na wewe unaitafsiri hivyo vile vile, ni wazi kwamba kama ambavyo Vera anasema Otile Brown yuko naye kwa sababu ya maslahi tu, na sio vile sababu aliyoitoa Otile kwamba wameachana kwa sababu amekuwa akimpushi sana kupata mtoto na I mean, awe busy. Naungana na Vera kusema kwamba hii ni sababu ya kipuuzi sana kiukweli, kwamba Vera amekuwa akimlazimisha Otile Brown wazae, ampe mimba, afanyaje. Kwa hiyo hilo na hiyo kutojibu kitu afu kuja kumalizia na kusema kwamba it's over na kumpa sababu zingine kwa sababu tu Vera hakumjibu kuhusiana na demand yake. Unahisi hizo sababu mbili ni ishara kwamba Otile Brown hakuwa anampenda kabisa Vera?
Nikipima uwiano au uzito wa sababu baina ya Vera na Otile, zote zina mashiko. Zote zina mashiko kwa sababu Vera ana sababu zake mpaka kukubali mahusiano na Otile, na Otile pia ana mashiko juu ya sababu zake. Lakini nilichokiona, kila mtu alitumia mwanya wa mwenzake katika kutimiza malengo yake. Vera alikuwa na malengo yake juu ya Otile na Otile alikuwa na malengo yake juu ya Vera. Kwa hiyo alichofanya ni kutumia zile gaps. Kama research, maana yake waliweza kujibu gaps baina kila mtu na baina ya pande zote mbili. Kwa hiyo sababu za Otile mimi naziheshimu na sababu za Vera naziheshimu, lakini walichoshindwa ni kubalance malengo ya mahusiano yao. Hicho ndio walichofeli. Kwamba mahusiano yalikuwa na malengo, kama malengo yalikuwa ni kuja kuleta ndoa, hapo ndio waliposhindwa kubalance. Kwa hiyo Otile akaingia na behavior zake, Vera akaja na maisha yake na behavior zake, wakashindwa kusurrender behavioral ile differences. Mwisho wa siku wakawa na kila mtu ana dance katika wimbo mmoja, lakini dancing ni style ni tofauti tofauti. Sasa hizo tofauti ndio zimewaleta hapa mpaka leo tunawajadili kwenye RoundUp.
Maana yake ni kwamba Otile Brown bado yupo yupo sana, lakini Vera alikuwa anataka kumuingiza kwenye ubaba na mambo ya ndoa. So asante sana kwa kusikiliza RoundUp leo hii, lakini kama ilivyo kawaida, wewe mwana SNS pia una nafasi kubwa sana ya kutoa mtazamo wako. Asante sana Godi pamoja na Lord Heri, imetuchekesha sana mpaka machozi yamenitoka hapa, lakini ndio raha ya RoundUp. Lakini pia asante sana kwa dokta kwa kusawazisha mambo kitaalamu kabisa. Shukran sana kwa President Madam Baby Sky, na kushukuru pia wewe kwa kutegea sikio katika RoundUp. Tukutane tena katika session ijayo.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.